Tukitoka pale tuelekee kule Busia, mtazamaji, ambapo huenda masaibu ya ukosefu wa maji katika mji wa Busia na viunga vyake ikafika mwisho ama kikomo. Hii ni baada ya serikali ya kaunti hiyo kupitia kwa idara ya maji, mazingira na kukabili changamoto za tabia nchi kuzindua mradi wa ujenzi wa bwawa katika kijiji cha Namalenga ilichoko katika wadi ya Bukhayo Magharibi katika kaunti ya Busia, pamoja na kuboresha kituo cha kusambaza maji safi cha Mundika. Na kama anavyotuarifu mwandishi wetu wa kule Busia Robert Malala, ni kwamba sasa kulingana na waziri wa maji katika kaunti hiyo ya Busia ambaye ni mhandisi Andrew Meso, sema kwamba huenda tatizo la maji likafika kikomo.
Tuko na program inayoendelea under Climate Change Directorate inaitwa Financing Locally Led Climate Action. It is a World Bank program. Na Bukhayo West tuko na miradi kadhaa. Ya kwanza ni ya irrigation ambayo Namalenga Water Pan au Namalenga Dam. Hii ni irrigation ina target almost 300 households. Tuko pia na component ya aquaculture, ukulima wa samaki. So huo mradi umezinduliwa pale, an estimated cost of almost 15 million. The whole program is about 263 million for this financial year, and it is benefiting, it is across the county. Tumefanya hiyo kule Kolanya, kuna mradi wa maji ambao tumezindua. Tumefanya hivyo kule Bumala leo. The Bumala town is also going to be supplied from a source around there. We have done that in the lower side, which is Busijo, kule Samia na pande zingine.
Ni waziri wa idara ya maji, mazingira na kukabili changamoto za tabia nchi katika serikali ya kaunti ya Busia, Mhandisi Andrew Meso, ambaye amesema kuwa kama mojawapo wa njia za kusuluhisha matatizo yanayosababishwa na changamoto za tabia nchi, serikali ya kaunti imewekeza katika unyunyuziaji wa mashamba kutokana na bwawa la Namalenga, mbali na kuboresha usambazaji wa maji safi. Meso amesema kwa mradi huu ambao umefadhiliwa na Benki ya Dunia umenuia kuwezesha zaidi ya familia 300 katika wodi ya Bukhayo Magharibi kupata maji safi, kuboresha kilimo, mbali na kutatua swala la uhaba wa maji kote katika kaunti ya Busia.
At the same time, within Bukhayo West Ward, pale ndio maji yote ya kuja town inatoka. Kuna water treatment works pale Mundika, karibu na River Sio, and we have been having a lot of problems with power supply because of the cost of electricity, disconnections and all that. So under this program pia tumeweka investment ya kuongeza solar panels pale kuhakikisha kwamba we put enough solar to pump to support the entire system and ensure that the water is delivered to town and to the communities around the transmission line.
Ni mradi ambao umepongezwa na mwakilishi wa wodi ya Bukhayo Magharibi Peter Talam, ambaye ameitaka serikali ya kaunti ya Busia kuhakikisha kuwa wenyeji wa wodi yake wanafikishiwa maji mabomani mwao, mbali na kuendeleza miradi ya upanzi wa miche ili kuongeza idadi ya miti.
Pia wakati wanapaa maji kuwa huko, hiyo maji ipitishwe kwa watu yetu kupitia hizo mapipes zenye siko huko, watu wapate maji. Na hiyo ni miradi ya pili. Miradi ya tatu ni ile ya environment, kupanda miti hii ya kupanda nursery ambayo iko prison. Tukushirikiana na prison department tumeweka pale nursery kubwa. Kwa hivyo tunatumaini ya kwamba wakati hii mvua inaendelea, haya mambo ya environment itakuwa addressed katika kaunti yetu.
Aidha, Talam amesema kwa iwapo miradi hizo zitafanikishwa, huenda zikaboresha uchumi kwa wenyeji pamoja na kaunti ya Busia kwa jumla.
Kwa hivyo itaiboresha uchumi ya watu yetu na kuaddress mambo ya food security. Kwa hivyo tuna appeal to our people wa take advantage ya hii miradi na kuweka mkazo cooperation kati ya wale makontrakta wamekuja na kupatia vile vile vijana ya hiyo area kazi.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti.
Na tukiachana na hizo.